Kulike, comment na kusubscribe kupata habari mpya.
Tunaomba Mbwa Investment wa Handeni, tunawaomba. Hatimaye fainali imechezwa na imemalizika kwa usalama. Ukiona tunaye Mariamu mgeni rasmi, basi jua Samia tunaye hapa. Kwa hiyo tunaomba tutulie, tumsikilize.
Na leo hii fainali ni kati ya Mbwa Investment na Stendi. Ni rasmi mfadhili wa mashindano haya ambaye ni ndugu Chuma John Shayo ambaye ametoa zawadi kwa washindi watatu. Zawadi hizi ni: mshindi wa kwanza atajinyakulia kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 3 pamoja na kikombe, na mshindi wa pili atajinyakulia taslimu milioni 2, wa tatu atajinyakulia fedha taslimu shilingi milioni 1.
Lakini nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga sehemu ya muda wako kuja kujumuika nasi wanahandeni katika tukio hili muhimu. Natambua majukumu mengi ulionayo, lakini umetenga sehemu ya muda wako kujumuika nasi, hongera sana. Lakini nitumie nafasi kuwashukuru sana na kuwapongeza waandaaji wa mashindano ya John Shayo Cup, mashindano ambayo yamewakusanya wanahandeni na hata wale ambao sio wanahandeni. Hakika jambo kubwa limefanyika kwenye viwanja hivi vya Kigoda Stadium. Hongera kwake ndugu yangu Chuma kwa maandalizi ya mashindano haya ambayo hakika umetekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu, ambapo tumeahidi kuendeleza michezo, kwani michezo ni ajira, michezo ni burudani, lakini michezo huwaleta watu pamoja. Hongera sana kwa jambo hili kubwa. Lakini mwisho niwaahidi wanahandeni kwamba tutaendelea kuboresha michezo kwa kadri itakavyowezekana. Handeni tunaitaka ile Handeni ya miaka ile ya kina Shabani Komsoni, ya kina Kulwa Shabani wakati huo. Kwa hiyo kumalizika kwa mashindano haya John Shayo Cup ni mwanzo wa maandalizi ya mashindano mengine.
Leo hii tumepata fursa ya vijana 6 ambao wameshiriki katika mashindano haya kuweza kwenda kwenye trial za timu mbalimbali, ambao kama timu tofauti zimejitolea, zimeleta barua za kuwachukua vijana na wameenda kushiriki. Siongee sana, nipende kumkaribisha ndugu mgeni rasmi kwa kuweza kuendelea na taratibu zinazotakiwa.
Katika siku hii ya leo ya mashindano haya ya John Shayo, nimejifunza kwamba taasisi yetu inatakiwa ipanue wigo kwenye michezo. Kama mgeni rasmi kwa siku ya leo na taasisi yangu, tutajiwekea mpango mkakati ambao tutajikita kwenye michezo, na tumesikia changamoto zenu na tumeziona hapa uwanjani. Taasisi yetu tutajitahidi kutafuta wadau wa michezo, tutashirikiana na ofisi ya CCM ambao ndio wenye uwanja huu, tuone na sisi tutagusa vipi tasnia hii, tutaigusa vipi tasnia hii ya michezo hapa kwetu Handeni. Inahamasisha vijana wajiendeleze kwenye michezo ili malengo yao yawe kujiunga na timu kubwa kabisa hapa nchini na ikiwezekana nchi, hata timu za nchi. Mshindi wa kwanza ni Stand FC, anakwenda kupata fedha taslim shilingi milioni 3 na kombe moja la dhahabu.
Shukuru Mungu tumepambana, dakika 90 zimeisha na tumechukua ubingwa huu. Kipindi cha kwanza tunashambulia, kipindi cha pili tunazuia kama hivi. Mwisho wa siku tunavyotuona tumechukua ubingwa.
Baada ya kusema hayo, nichukue tena nafasi hii.